Inakuwaje mzee?
Harmonize vipi?
Harmonize. Sema kitu chochote. Angalia mbele Shelton. Harmonize. Amo. Chochote bro. Yes.
Hata maswali kidogo jamani.
Kidogo.
Tumekuja kwa ajili yenu unajua.
Kidogo
Simameni hapo hapo.
Umeachia Paranawe leo pamoja wewe na Rayvanny, tukashuhudia kwamba Sarah akiwa anacheza. Then tumeona kwamba penzi kama limerejea, watu waliona penzi limefifia. Why umeamua kufanya hivyo nao na sio siku za nyuma?
The thing is watu wanashindwa kuelewa kuna Harmonize alafu kuna Rajabu. Rajabu anaishi maisha ya kawaida,
We maiki ndefu mzee, angalia
Oya, maiki mna
anaishi maisha yake, lakini Harmonize ni entertainer. So I had a long year, mwaka huu ulikuwa ni naweza nikasema ni mzuri, lakini pia ulikuwa ni mzito kwa sababu nilikuwa najaribu tu prove wrong, kufanya kazi kwa bidii, kuonyesha watu kiasi gani niko talented na Mwenyezi Mungu pia akanijalia. So sikutaka ushamba, kuendelea kuviendekeza vitu vinakuwa ni ushamba. So vimepita, achana navyo. Mwanzo kwa tunaingiana kwamba unajua hivi na hivi. So wakuwa na tatizo sio Sarah, ikiwa mimi ndio nina tatizo, lakini kama mimi sina tatizo, Sarah hawezi kuwa, kwa sababu mimi nilivyokuwa wakati niko na Sarah. Kwa hivyo vitu vishapita tayari, sio vitu vizuri kuvizungumzia kwa sababu mimi najisikia vibaya. Unajua lazima na dalili dalili chembe chembe za wivu pia.
Sawa, ulitumia muda gani?
Kuna kipindi hapa tuliona kuna picha.
Harmonize, ulitumia muda gani kumconvince aelewe kwamba this time unatakiwa kuweka mbali sana mahusiano yenu kwa kwenye mitandao ya kijamii, lakini kupush muziki wake peke yake, kwa sababu alikuwa anaonekana ana wivu sana, sometimes ana comment sehemu ambazo zilikuwa ni so necessary kwako wewe kupost.
Huyu mzee mwanangu anaweka mic kidogo.
Unajua sometimes inakuwa ni ngumu mtu kuelewa kwamba naishi na mtu wa aina gani. Unaona, mwanzo anakuwa hivi. So nafika wakati unajua kabisa kwamba okay, kumbe mwanaume wangu ni mtu wa aina hii, mimi ni mwanamuziki, entertainer pia. So ikafika tu wakati akajua kwamba okay, kumbe natakiwa niishi hivi
Mwanangu mic ndefu hiyo.
Mic zinakuwa ndefu mzee, simshushe.
na mwanaume wangu. So nadhani kulingana na maisha yake.
Wa TZ.
Unaweza kutumia nguvu jaribu tu She's
TZ nini?
Sarah, there is a period that like it's a question that okay, we can answer.
not ready. She's not ready. She's not ready. If you wanna ask anything, just ask me.
Okay, there is a period that we saw some pictures on the internet that she was pregnant, but right now we can see her clearly that she's not pregnant.
Yeah.
What's up with that?
She's not pregnant. She's not pregnant. Haikuwa ni ujauzito. Unajua watu, unajua tena wabongo. Hapa tatizo bando letu pia tunanunua kwa bei rahisi. Yeah, she's not pregnant. Akiwa unajua kila kitu ni mipango. Ikifika wakati wa Sarah kuwa pregnant, atakuwa pregnant, mimi nitasema na yeye mwenyewe atasema, na unajua ujauzito urudi nyuma, unaendaga mbele tu. So ikifika wakati huo pia ukifika mtaona, lakini Mwenyezi Mungu bado hajatoa baraka zake.
Sawa. Mwanza ilifungiwa kwa sababu haikupita BASATA na wakadai kuwa mashairi yao hayakupita hapo. Vipi kuhusiana na Paranawe?
I'm sorry to say that, but mwaka huu umekuwa ni mzuri sana kwangu.
Wewe TZ nini yani anazingua kinoma. Sina kushika mic hivyo rafiki yangu.
Nimekuwa kila mara kila.
Harmonize inakuwaje mzee?
Harmonize vipi?
Harmonize. Sema kitu chochote. Angalia mbele Shelton. Harmonize. Amo. Chochote bro. Yes.